Yeah, bana, kama usiku wa jana ulisinzia mapema ukufanikiwa kuona utambulisho wa Yanga, nimekusogezea hapa ukaweza kushuhudia mwenyewe. Final, Prince Dube amesaini mkataba Yanga na ametambulishwa rasmi kama mchezaji usiku wa jana. Mishale ya saa 6 fulani hivi ndiyo huyu mwana wa mfalme Prince Dube ameweza kutambulishwa na klabu hiyo akiwa amesaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya Yanga huko Jangwani. Sasa hii inaonyesha ni kwa jinsi gani Yanga wako serious na kombe la mabingwa bwana barani Afrika. Nikiwa namaanisha huko kafu. Yanga wameamua kushusha vyuma ili kuhakikisha msimu huu wanafika mbali na sio kuishia tu robo finali. Sasa tayari Prince Dube amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Yanga na ameweza kutambulishwa rasmi kama mchezaji. Hivi sasa Prince Dube ni mchezaji halali wa Yanga Sports Club. Tunafahamu Yanga imekwisha kutambulisha wachezaji wawili bwana, ambaye tayari ni Clatous Chota Chama na huyu ni Prince Dube, na bado inaendelea kushusha vyuma. Na nikukumbusha tu Yanga wao pre-season walitangaza kwamba wataenda kuifanyia huko South Africa, tofauti na Simba. Simba wao pre-season wanaifanyia Misri, na siku ya tarehe 7, I mean kama leo hivi, wataondoka kuelekea Misri kwa ajili ya kuanza pre-season. Na Yanga wao pre-season yao kama nilivyokuambia hapo awali wanaitegemea kwenda kuipiga huko South Africa kwa Madiba. Na tayari Prince Dube kashatambulishwa Yanga na bado wanaendelea na usajili. So nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza unaitazama chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unapata updates zote za usajili dirisha kubwa kutoka kwa klabu ya Simba na Yanga. Lakini pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Unauonaje usajili huu wa Prince Dube kujiunga na Yanga? Na unadhani kuna kitu kitaongezeka pale Yanga au ni vipi? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwa kupata habari zaidi.